Kwa hiyo ana support kwa hivyo itakapofikia hatua ya kuwa na wasanii nitakuwa na
Nandy, ulifanikiwa kuona ile show ya Yusuf Nizar na yule dada ambao alifanya wimbo wa Dumi? What's your comment? Natamani kusikia chochote kutoka kwako kuhusu ile show.
So happy, nilikuwa na furaha sana, nimependa yule kijana alivyo rap, nimependa walivyojiachia, walivyokuwa wanacheza, nimependa kila kitu. Yeah.
Unafikiria maybe unatamani chochote kwa yule dada au yule kaka, kwa sababu kila mtu alitendea vizuri nafasi yake kwenye ule wimbo. Kuna chochote ambacho maybe umewaza au kuna hiyo nafasi wao wapite hapo?
Nafasi zipo. Unajua fursa hii yenyewe ni fursa wameipata. Wakitoka hapa, mi tu cha kuwaambia sio kitu kirahisi. Lazima ukitoka hapa whether umeshinda au hujashinda, lakini wajijue kwamba wote ni washindi. Katika maisha mshindi lazima awe mmoja, lakini haimaanishi mpaka waliofika kwenye raundi hii sio mshindi. Umeelewa? Kwa hiyo wakitoka hapa waangalie fursa mbalimbali, mpaka wamefika hapa na watu wanakuja kuwaangalia kwenye fainali, ujue wana kipaji kikubwa sana. Yes.
Wewe umepitia competitions hizi za hapa Tanzania na nje vile vile. Hapa kumekuwa kuna changamoto pia ya baadhi ya watu wanaoshiriki kwenye competition kama hizi kutokuendelea na kuja kuwaona baadaye kuwa kama kina Nandy na kadhalika. Unahisi what's wrong with them? Tatizo ni nini la hawa wasanii ambao pengine wanavikwa crown huku hatuwaoni kwenye industry?
Sio kazi rahisi, unaelewa mwongozo. Kuna wengine kutoka kwenye competition wanakutana vitu tofauti ya vile ambavyo walikuwa wanaviona, au labda kila mtu ana sababu yake kiukweli. Na yeah, niseme hivyo, so huwezi laumu kwa sababu huwezi jua mtu kimemtokea kitu gani. Inategemea tu na focus ya mtu. Yeah.
Sio. Basi kila la heri bwana, mimi kila la heri and enjoy.
Asante. Thank you.